You are God from beginning to the end. There's no place for argument.
Zimekaa zinawekwa tu chakula kwa mdomo mahali. Bwana asifiwe sana. Kile Mungu anafanya, amezipatia hekima, amezipatia, halafu ameziwekewa chakula mahali zinaweza ipata. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kuna kitu zinafanya hata ndege. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninakwambia kwamba wewe ni zaidi ya ndege. Usiangalie tu ile upande ya kwamba Bwana atakushughulikia. Jua kwamba hata ndege kuna kazi kidogo zinafanya ziweke chakula kwa mdomo. Bwana asifiwe sana. Na tena zinaelewa kwamba katika dunia hii ama katika huu ulimwengu huu kuna hatari nyingi. Kwa hivyo hata zikienda zinakuwa zinajihadhari. Bwana asifiwe sana. Si kama mnanisikia? Haleluya. Mungu amekuwa mwema katika maisha haya. Last week, no, wiki hii nilienda nyumbani, na kule nyumbani kulikuwa na mazishi mara mbili. Kuna mzee alikuwa anaitwa Kaferi, alikuwa Kirwara High School zamani, najua pastor anaweza kuwa anamkumbuka kwa sababu ameaga. Kuna mzee mwingine mbele ya huyo kulikuwa na mwingine. Na kwa hivyo tunaishi katika nyakati ambazo sio rahisi sana, na uoga ni mwingi sana, na vifo ni nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Si mambo tumezoea pale mbeleni. Na kama kuna wakati watu wa Mungu wanastahili kuinuka na kuomba na kukesha na kuwa katika uwepo wa Mungu, ni wakati huu. Si kwa sababu tu ya kuogopa, kwa sababu pia kuna shida nyingi ambazo zimeandamana na mambo haya yote. Nilipokuwa ninaenda pale, ndio niwaambie kwa nini ninaongea mambo haya. Nilikumbuka wakati tulikuwa shuleni, mimi nilikuwa nimetoka jamii ilikuwa chini sana na tulikuwa maskini, na kuna mzee tulikuwa tumegawana, alikuwa neighbor hapo, alikuwa na mali kiasi, halikuwa na mali nyingi, lakini kuna watu wanasemanga in a place where there are all people are bright, mtu wa jicho moja anafanyikaga mfalme. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata sio ati ni mali nyingi sana, lakini alikuwa na mali kiasi. Na ninakumbuka kwamba kuna siku alienda kwa barabara, akiwa akatafuta akiwa na fork jembe, inaitwa nini kwa Kiswahili? Haya, hiyo mnaijua. Hii wacha tuseme jembe. Akaanza kulima barabara na akasema kwamba hakuna mtu atawahi kuendesha gari katika hiyo barabara. Na akasema hakuna mtu atafanyika chochote katika hiyo mji, na akaongea mambo mengi sana. Na hatukuona kama ni kitu. We were young. Ilikuwa maneno ya kucheka tu na kuona kama sio kitu. Bwana asifiwe sana. Na nikakumbuka kuna kijana mmoja alikuwa makanga, alikuwa anapita kwa barabara, akamuomba sana, akamwambia mzee, tafadhali mimi niruhusu niendeshe gari. Please, yeye akakubaliwa. Bwana asifiwe sana. Na siku hizi anaendeshanga matatu. Bwana asifiwe sana. Halafu kuna mzee kijana mtu mwingine naye mwenye huyo mzee ni kama alikuwa anampenda huyo, ikasemekana na yeye ataendesha gari. Na wakati nilikuwa ninatafakari mambo haya ni kwa sababu maisha ya huyo jamaa hayakuenda vivyo vile mzee alisema. At least makanga alipata kuwa dereva, huyo maisha yake haikuenda vizuri sana. Na nikakumbuka vile kazi ile vita Mungu ametupigania na vile kuokoka kumetusaidia katika maisha haya. Unajua tunaongea tu mambo ya mbinguni, lakini wacha nikuambie kama kuna kitu shetani anafanya ni kufinyiria maisha ya watu. Ni kufinyiria watu wanaishi maisha ambayo ni maisha magumu. Kwa sababu shetani hata hajui watu wake. Hata ukiangalia wale watu wako kwa dunia, sio wengi wako na wengi wanateseka. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanateseka. Watu wengi wako katika shida. Bwana asifiwe sana. Lakini tukaokoka. Na ninakumbuka kwamba kati ya wale watu waliokoka ni mimi na mama yangu na baba yangu. Na among the three of us, my mother was the serious one. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mimi nilianza kuomba kidogo, kaona mambo inafanyika katika ulimwengu wa roho nikaogopa. Na wenye niliongea nao wakaniambia nitakuwa mwenda wazimu, nikaogopa, nikaachana na hiyo maneno. Lakini mama yangu aliendelea na akatuendelea na akatuombea na akatusaidia. Hata hizi kazi nafanyanga siku ya leo aliniambia siku hizo nikiwa nyumbani. Na ninataka kuambia kwamba Ama kuna kitu ya kujihadhari. Hiyo ndio message yenye nataka kuongea kwa ufupi tu, kwa sababu mimi ni mtu ninaweza kupatia maneno mengi. Ni kwamba if there is something to be wary of, something you should be, jambo ambalo unastahili kujihadhari nalo ni kitu inaitwa spiritual ignorance. Na kuna maneno mengi sana kwa sababu wahubiri wanatetea misimamo yao, kama vile ndugu nilisikia akisema mambo ya wasomi. Kila mtu anatetea msimamo wake kulingana na mahali vile anataka kuishi maisha. Saa zingine Bwana asifiwe sana. But spiritual issues are real. Bwana asifiwe sana. Kwa neema ya Mungu na kwa unyenyekevu mwingi nitakwambia kwamba kuna mambo mengi Mungu tumeona katika ulimwengu wa roho. Wakati ni ndio hata nipate ile gari niko naye pale nje, nakumbuka niliambia pastor, kamwambia niliona nikiwa na gari, lakini gari ilikuwa funny kwa sababu ilikuwa ninaambiwa ni yangu, lakini mimi nimekaa kiti ya nyuma na iko na watu wengine. Bwana asifiwe sana. Iko na watu wengine, mimi niko kiti ya nyuma. Nikajiuliza hii gari ni yangu namna gani kama mimi niko katika kiti ya nyuma. Nikamuuliza, at least God akanipatia rehema. Kwa hivyo ndio ninamheshimu sana. Kwa akaniambia kwamba hiyo gari Mungu amekupatia lakini haitapatikana rahisi. Bwana asifiwe sana. Kuna kazi ya kufanya. Praise the name of the Lord. There is work to do. Hata zile hatima Mungu ametupatia, kuna kazi ya kufanya. Na watu wanatetea mambo mingi sana ya kusema unaweza ishi ama Yesu ametufanyia kila kitu. That is kuna watu wanasemanga hivyo. Actually kuna mwingine nilisikia akisema kwamba once you are saved, you will always be saved. So you can do anything. Unaweza fanya lolote. Unaweza fanya mambo yote kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Hakuna Mungu hana njia nyingine, itabidi akufanya nini? Akukubali. Look, all these things are, they are called, these are falsehoods. Bwana asifiwe sana. Hata mambo ya kutoa pesa, kusimama na huduma kama hii. When I was a young man, ninakumbuka kwa sababu ya zile shida tulikuwa tunapitia nyumbani, na ningeenda nyumbani na pesa yangu ilikuwa nalipwa 3,000, but 3,000 was a lot of money by the way. Kama hujui, naweza cheka sana. Mimi ni mzee. Mimi ni mzee. Nyumba nilikuwa ninalipa 400. So you can imagine that kind of nini, 400. Kutoka kwetu, kutoka Kandara kwenda kwetu Kirwara, I could not use more than 50 shillings. Kumi kumi mahali nikirudi na nimerudi mpaka kazini. Bwana asifiwe sana. So it was not a very tough life. So usinihurumie sana. Haikuwa kidogo lakini ilikuwa kidogo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna watu walikuwa juu kiasi. Lakini nataka kukuambia kwamba wakati niliomba Mungu nikajifunga, nikafunga na nikaomba, ninakumbuka the only thing that God did. Alituma kijana wa university ambaye ni rafiki yangu, akatuhubiria mambo ya tithing. Akatuhubiria mambo ya tithing. Na mimi nilikuwa nimejaribu kwa sababu kuna mhubiri alihubiri hapo kabereni, lakini tukigawana pesa nyumbani wakati nimelipwa mshahara, tukiongea na mwangu ananiambia tafadhali angalia hata Mungu ataelewa. Huku kuna shida. Huwezi pelekea Mungu pesa na hapa hakuna chakula. Lakini kijana akatokea. Unajua watu wa university na moto, hiyo moto wanakuanga na inakuanga nzuri. Ina transform maisha. Huyo kijana alitransform maisha na hiyo mahubiri alitupatia. Na ninakumbuka nilifanya hivyo. I had only 300. Nilipeana pesa yote nyumba, na hiyo nilikuwa nimebakisha ya nyumba. Sasa hiyo nilikuwa nalipa 300 that time. Hiyo ndio ilikuwa imebaki. Na ninakumbuka kwamba wakati kijana alihubiri nikatoa hiyo pesa. Na wacha nikuambie, it transformed my life up to today. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo watu waongee kile wanataka kuongea. Unajua kuna inaitwa nini? Inaitwa theoretical discussions. Watu wanakuanga nazo za maisha. Na hata katika Biblia. Hata mimi niko class ya Biblia. Sina shida na mtu anasoma Biblia. Mimi ni msomi wa Biblia. Mimi ninasoma Biblia. Lakini nataka kukuambia kwamba the things that God gives us are practical solutions that are able to transform our lives. Bwana asifiwe sana. Aliponiambia mambo ya gari niliomba ikapatikana after the process yenye Mungu alinipitishia. Kazini mwetu last year we were closing. Mimi ndiye accountant, nilikuwa nimelipa watu wote mpaka mimi.
Lakini you can imagine na hiyo miaka yote nimefanya, sikuwa nimefikisha pesa. Wacha nisiseme hiyo. Hallelujah. Because najua watu wako katika level different za maisha, na unaweza ona kama niko na kiburi, lakini sina kiburi, lakini ni kidogo kwa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Na watu wakawa wamelipwa. Na kuna msichana nilikuwa nimehubiria kule, kuko kazini na bado wanaendelea. By the way, the last time niliwaambia alikuwa afutwe kazi, Mungu alikuwa amemnenea atakuwa promoted. Right now she has been promoted. Bwana asifiwe sana. But these things are, they are real, they are practical, they work. Sababu tangu hata pastor aniambie nisilale, ananiambia you should give, no, give your eyes. Sikuwa nimeona hiyo, give your eyes. Na hiyo nimesema nini? No? No slumber. Usifu tu, na niliona hiyo mambo na inabadilisha hata wa leo. Bwana asifiwe sana. Lakini usiambiwe na mtu hakuna kitu unastahili kufanya. Usiambiwe na mtu kila kitu imefanyika, so all you need to do is to be there. Jesus has done everything. Hata ustahili kutoa chochote. Hata sisi sio watu wa sheria. Bwana asifiwe sana. Wacha nikuambie, just like you have interest, God has interests. Kama vile wewe unataka mambo yako yaende vizuri, ndivyo Mungu alivyo. Kuna wakati nilienda mbele za Mungu, wakati aliniambia, the first thing nilienda nikamwambia nimeniosha gari, Bwana ninasema naomba unipatie hii. Nikamwambia hapana, ngoja, ngoja. Umenitumia sana. Acha na mimi nikutumie. God has interests. Sababu Mungu ni kama baba, vile kama sasa hawa vile pastor ako na yule msichana yake Prudence akiwa shuleni, every time akiwa shule labda kuna zile nini, kuna yale zile ahadi baba yake atampatia ndio zimumotivate akisoma. Zimumotivate. Unajua unaambia ukifanya hivi nitakununulia baiskeli, ukifanya hii nitanunua kompyuta. Unajua mtoto atasoma kwa bidii akitafuta hizi vitu. Naye baba anatafuta good results. These are two people with interests. Bwana asifiwe sana. Na kuna wakati Mungu ananiambia anatupatianga ahadi kama baba mwenye hekima. Tunapoamka, kwa sababu ni vizuri zile ahadi zote Mungu amekupatia zifuate. Zifuate katika maombi, zifuate katika kufuata kila kitu. In the process, God is going to change you. He is going to transform you. Atakufanya kile anataka uwe. Nawe utapata kile unatafuta. Bwana asifiwe sana. Na ukiona kile Mungu alikuwa amekufanyia, utajua what he has given you is actually better than what you are seeking. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi ni wanadamu, kwa sababu mara nyingine watu wanasema kwamba hatujaokoka ndio tutajirike. Bwana asifiwe sana. But what does the Bible say? The Bible says where the Spirit of God is, there is liberty. Watu wanafunguliwa. Mungu hawezi kuingia mahali watu wakae kama wamefungwa. Haiwezekani. Kwa sababu mahali Mungu aliko kuna uhuru. Bwana asifiwe sana. That's why I'm saying there is nothing wrong kufuata zile ahadi Mungu amekupatia. Kwa sababu wewe ni mtoto. Na mtoto ako na baba, na baba amepatiana ahadi. Na huyu baba si kama baba wa dunia, yeye hatapungukiwa na chochote. Yeye ni mwaminifu, lakini na yeye kuna kitu anatafuta. Actually aliniambia sisi ni kama watoto vile unaonanga unatafuta biscuits. Unatafuta, kwa yeye anaona ni kama biscuit unataka. Ni kama mudhuguiti. Unajua mudhuguiti? Aliniambia mudhuguiti. Ile mudhuguiti unataka. Bwana sana. Praise the name of the Lord. Wacha tusome neno, nisiongee sana. Lakini nataka kuambia kazi haikufungwa kwa sababu yule the same lady alienda mbele za Mungu akamwambia katika building hii kuna madhabahu niliokokea hapa. Kwa hivyo ninaamini msaada wangu na muujiza wangu uko hapa. Unajua hiyo na ni wenyewe shareholders wenyewe ndio walikuwa wameamua ikabadilishwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu naye aliambiwa hapa you have interest here. You have interest. Ni kama sasa saa hii kama wewe ndiye unasimamisha kazi, kama Mungu anakutumia kusimamisha kazi kama hii, ukipata shida Mungu hata Mungu anakuwa concerned. Sababu anajiuliza kama kuna yule mama yule huyu mzee analipianga shule atalipiwa na nani? Tunajua mambo ya Dorcas.
Alikumbukwa kwa sababu ya ile kazi alikuwa anafanya. Wakasema huyu akienda tutafanya nini? Hata Mungu akaangalia akaona hakuna replacement. Wacha huyu madamu aishi. Bwana sana. Do not beware of something we call spiritual ignorance. Psalms 115 verse 16, nianze na hiyo. Niko na maandiko mengi na sitasoma kwa sababu muda umesonga kiasi. Na nimesikia kuna mambo iliyo mbele yenu. The Bible says, kwa version yangu nisome, the heavens belong to the Lord, but he has given the earth to all humanity. Mbingu ni za Bwana wetu, lakini Mungu ametupatia dunia hii. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hakuna kitu Mungu anafanya katika dunia hii bila mwaliko. Hata katika roho yako hakuingia na hataingia kwa nguvu. The Bible says that he is standing at the door and knocking. So he doesn't, hakuja hapa bila invitation, hakuji bila mwaliko. Kwa hivyo unaweza kuwa na shida na wewe ni mtoto wake na una njia zako ni nzuri na unatembea vizuri na Mungu, umeishi maisha ya utakatifu, lakini kama unataka Bwana ahusike katika maisha yako, lazima awe na mwaliko wa kutoka kwako. Bwana asifiwe sana. Mungu anatupangia mambo mazuri. That's what I want to encourage you. Nikwambia wakati nilianza mimi sikuanza nikiwa mtu wa mambo mengi, na hata sikutaka hiyo. Na tena nilikuwa na shida nyingi kwa sababu I needed a lot of deliverance yenye sikuelewa. Maana sio sana. Lakini kwa kusoma neno la Mungu, kwa kuomba, kwa kuwa katika mikutano na ya watumishi wa Mungu, Mungu amenifanyia kazi kubwa sana. Kwa sababu kuna kazi nyingi sana tunastahili kufanyiwa. Bwana sio sana. There is a lot of work. Sio kama mnasikia, abu hallelujah. Just listen to me. Nawaambia kwamba as you continue in the teaching of the word of God, Mungu kuna mambo mengi anakufanyia, mambo ya Mungu anakuweka huru. Bwana asifiwe sana. Unapoendelea kuwa mbele za Mungu, kuomba, kufunga, kuwa katika mikutano ya watu wa Mungu, na tena kujua mahali Mungu wako. It is good to know where Jesus is. Nimekuwa mahali na sikuwa nataka kuongea hiyo sana, na I remember nilisikia ninataka kutafuta tena, nikashindwa what is happening to me. Bwana sio sana, na bado ninatafuta Mungu. Wacha nisiendelee sana. This is the name of the Lord. Unaendelea kutafuta Mungu. Kwa sababu kuna kazi Mungu alianza there is work. Kuna kazi Mungu alianza ndani yetu. Na hiyo kazi ni Mungu ataikamilisha. Romans chapter 12 from verse 1 to 2. As dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all God done. Okay. I plead with you, okay, as dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all he has done for you. Let them be a living and holy sacrifice, the kind he will find acceptable. This is truly the way to worship him. Don't copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. And perfect. Bwana asifiwe sana. Umenisikia? The Bible is saying that we should not conform to the patterns and the customs of the world. This world has a spirit. Sijui kama mnajua hivyo. Hii dunia iko na roho. Kuna roho ya dunia. Hii dunia inakuanga na roho yake. Bwana asifiwe sana. Na hiyo roho yenye iko katika dunia ni roho ya shetani. Bwana asifiwe sana. That's why the Bible says we have not received the spirit of the world. We have received the Spirit of God so that we can know what God has freely given us. Bwana asifiwe sana.
Na ndio ukiona watu wakifanya makafara, mambo yenye wanafanya inakaa very innocent. Mambo inakaa innocent kwa sababu ni buzi, mtu ametoa buzi imechinjwa, watu wamekula nyama, wamesema maneno yenye hata haikai kama ni mbaya, hawajasema vibaya. Wanasema thai, thai, whatever wanasema mambo inakaa, si wanaongea, wanasemaga wanaongea juu ya amani. Lakini shida ni ile roho iko nyuma ya hiyo maneno yote. The spirit behind these things. Ile roho iliyo nyuma ya mambo haya. Kwa sababu ukiifungulia milango, itakuja innocently, itatawala maisha yako, utajikuta sasa umeanza kuongea, kutembea, kufikiria kama mtu wa dunia. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali watu walienda, kuna watu walienda mahali inaitwa rurashio, dawari. Na sasa ikawa wazee wamefurahi na wakasema sasa watawabariki. Na katika kuwabariki mzee akatoa ile na kitu inaitwa muratina. Akaweka vile wanaweka, alafu wote wakaambiwa waweke mikono. The bride and the bridegroom wakaweka mikono, kama mate ikatemewa katika hiyo sasa pombe kwa mikono yao. Alafu ndio kwa sababu huwezi mtu hata ukitemewa mate haufutagi kwa sababu wanasema ni baraka. Sasa wakaambiwa wajifute na hiyo. Unajua kutoka hapo huyo mzee alihitaji deliverance. Aliingia katika ulevi mpaka bibi yake akakibiria pastor. Bwana asifiwe sana. It looks like a very innocent thing. Mmeambiwa he muthereme, he muone wega, he murathimwo. Inakaa kama ni vizuri. Lakini behind these acts there is a spirit. And this spirit is not the spirit of God. It's the spirit of the devil. Na hiyo roho ikiingia haijakuja kukubariki. Haijakuja juu maisha yako iende vizuri. Imekuja kukumaliza. Bwana asifiwe sana. Katika dunia tunayoishi, sisi kuna roho inayotupinga kwa sababu sisi si wa dunia hii. Na ndivyo ni muhimu. Ni jambo la muhimu zaidi kujua kwamba wewe hautaweza kufanya jambo lolote bila Mungu. Jambo lolote, jambo dogo, jambo kubwa, hauwezi chochote bila Mungu. Kwa sababu ukitembea katika dunia, dunia inakwambia let us tufanye nini? Let us trade. Nakwambia wacha tubadili, wacha tukupatia hii na wewe upate hii, kwa sababu hiyo ndio kazi ya shetani. That's why Jesus said, how would it benefit any man if you gain the whole world and in that lose your soul? Satani anataka tu hiyo. Anakuambia unaweza tu pata hii maneno. Na kuna watu wengi wa Mungu ndio unaangalia katika nchi kama Kenya, wakati kama huu, wale viongozi wote walikuwa wameokoka na wameingia katika siasa, wote walienda wakatrade. Kaambiwa na shetani, sasa ndio upite hapa, lazima ukuwe mtu wa kuongea uongo kiasi, lazima ukuwe mtu wa kufanya hii na hii. Kuna uongo ya kujisaidia, unahitaji hii na ile. Bwana asifiwe sana. Na wakajikuta kwamba mambo ya Mungu imeisha. So what they do today, they have conformed to the world. Because this world has patterns. Kama saa hii tunaelekea msimu wa siasa. Roho zimeachiliwa. Nilienda mahali nikakuta hata kuna wahubiri sasa wanahubiri watu. Nakwambia huyu ni mbaya, amefanya sijui nini, na huyu ni mzuri juu ya hii. Huh? How is it possible for a person? Hauna, uko nyumbani na hauna kazi. Nilienda kuona mzee mwingine rafiki yangu ameumia. Nataka tuongee juu ya Mungu na mambo ya vile atapona na tumuombee mambo kama hayo. Leo anahurunihubiria mambo ya siasa. Na ako na fracture kwa Mungu. Anataka kuniconvert. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya roho. Kwa sababu hawa wazee wao sio ignorant kama watu wa Mungu. Wanajua ndio mambo yao iendelee vizuri. Watatoa dhabihu, watafanya mambo. Kwa hivyo kuna roho zinaachiliwa, unakuta watu ni kama wamepagawa. Just imagine, last time tulikuwa tunapigia kura huyu ndio tushinde huyu. That's the same thing that is happening. The world has patterns.
Watu wanasemaga mambo haya hakuna, but si ni mambo ya kujionea na macho. Si kwani unahitaji kuelezewa na mtu? This is something that you can see. There are patterns. Mara hii ni huyu analetwa ati wanashindana na huyu. Sasa sisi hatuchaguagi viongozi wazuri, tunachagua huyu asishindwe na huyu. That is what we do. Na siku moja nikiomba ndio Mungu aliniambia tuombee purpose. Kwamba the purpose of God for our nation will stand. Kwa sababu it is a very funny way. Halafu mnaanza kulalamika from there. Sasa the other time now huyu atashindana na huyu. Kwa hivyo mtachagua huyu ashinde huyu. Na wewe usagui huyu kwa sababu hutaki huyu ashinde. Zinaitwa patterns. Zinaitwa nini? Customs ni itikadi ama zinaitwa nini? Za dunia. Kuna njia za dunia iko na njia zake. Na kama hautakubali kubadilishwa na Mungu, kama hautakubali Mungu kujitoa kwa Mungu, kama hautakubali kuli practice neno la Mungu, utakuwa frustrated katika dunia. Bwana asifiwe sana. Because God wants you to know. Hata Mungu akikubariki anataka ujue ni nini yale mambo ameweka mbele yako. Bwana asifiwe sana. Lakini haya mambo yanapingwa. Yanapingwa. Kuna upinzani. Sio rahisi. Haitafanyika tu kwa sababu wewe ni wa Mungu, uliokoka, ukafanyika kiumbe kipya. And we value all these things. Bwana asifiwe sana. Lakini ujue kwamba Mungu atafanya kazi na wewe. Ndio afanye makusudi yake katika dunia. That's what he said concerning Saul. Anamwambia nitaleta mtu ambaye atafanya everything I want to do. Yale mambo yaliyo katika moyo wangu, sasa nitaleta mtu mwingine mwenye atayafanya. Gracias sana. Kwa hivyo hata Mungu anatafuta mtu wa kufanya kazi hapa duniani naye. Bwana asifiwe sana. Najua kuna mambo mengi sana watu wamesema. Let us look at the case of mtu anaitwa nani? Anaitwa Moses. Moses ameenda kupigana na Waamaleki. Mungu amempatia, the Bible talks of Moses as a man who knew the ways of God. Ndio Biblia inasema that God revealed his ways to Moses. So Moses knew the ways of God. Kwa hivyo Mungu amempatia assignments. Amemwambia enda upigane na hawa watu wa Amaleki. Bwana asifiwe sana. What does Moses do? Moses anaita vijana, anaita Joshua na jeshi yake, wajipanga wakapigana vita. Halafu ameenda mlima, naye amepanda mlimani na wazee wengine, Moses na alikuwa anaitwa nani? Harun na I don't know, ni Hal ama ni Hur, whatever, one of that. Wakawa wamepanda kule nini? Mlimani. Na ninahurumia hiyo mzee. Can you imagine lifting your hands like this? Wow. Wewe ukiambiwa ulift mikono yako kwa 10 minutes utaweza? Huyo mzee na hata unamhurumia. Na Biblia inasema kwamba mikono yake ikienda chini vijana wake wanaanza kuuawa. Kwa hivyo hana njia nyingine. Ha? Na the Bible says alifanya hivyo mpaka jua ikaset. Unajua the whole day umekaa hivi. That was great work. Ni kweli Mungu alifanya kazi. But Mungu alikuwa anasema ninataka unialike. Katika if you really want this thing, you also have to work with me. Bwana asifiwe sana. You want this thing to work, you have to work with me. Kwa sababu Mungu hawezi kukupatia mambo yake rahisi, kwa sababu ni mambo ya dhamana. Na ndio siku moja nilikuwa ninaomba hapa, kwa sababu katika hii huduma nimepata baraka nyingi. Nilikuwa ninaomba hapa, ninakumbuka nikiombea mtu kwa nguvu, nikishout, nikifanya nini. Nikasikia kama nimeshikwa mkono hivi. Bwana asifiwe sana. Na nikajua nimeambiwa shut up. Just nyamaza. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anataka kwanza tuelewane. Bwana asifiwe sana. Vile tutafanya hii maneno. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mara nyingi tunafikiria Tunajua. Na kutoka hapo nikiingia mbele ya uwepo wa Mungu sipigi kelele. Ninaenda pole pole. Ninapiganga lakini naenda pole pole. Ndio nijue mwelekeo. Bwana asifiwe sana. Because God wants you to seek him, yes. But anataka usifanye hivyo ukiwa gizani. Anataka uwe na ufunuo. Anataka ujue yale mambo ambayo amekupatia. Ndio uombe pamoja na ukiwa katika mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Hilo sio gumu. Naona watu wakisikianga Mungu anaongea inakuwa kama ni jambo ngumu. Wacha nikwambie njia rahisi ya kusikia Mungu. Kwanza kuwa mtiifu kwa yale mambo unajua saa hii. Because God will not give you a revelation if you already don't value his word. Bwana asifiwe sana. Amesema utoe tithe, toa. Amesema uombe, omba vile unajua. Hata mimi nilikuwa amenihurumia, amenivumilia kwa muda. Sasa akaona unahitaji kwenda the next class. Bwana asifiwe sana. Wakati nilianza hakunifunga mdomo ningeogopa. Bwana asifiwe sana. But after some time as you continue seeking God in your own way, vile unajua. Unaongea vile wewe unajua. Kuna roho wa Mungu. Mungu anakusaidia na kupatia ufunuo. Bwana asifiwe sana. That's what the Bible says. The Bible says take heed what you hear. Bwana asifiwe sana. Wale ambao wanaweka maanani kile wamesikia, Mungu anawapatia uwezo wa kusikia zaidi. Wale ambao hawaweki maanani kile wamesikia kutoka kwa Mungu, hata kile ambacho wako nacho wanapoteza. Hiyo ndio principle ya Mungu. If you are not using, inapatiwa mwenye anafanya. Praise the name of Jesus. Let us allow ourselves to be changed. Kwa sababu ndio tuweze kuwa katika ufalme wa Mungu na kufanya makusudi ya Mungu, lazima tubadilishwe hata vile tunafikiria. Praise the name of Jesus. We need to be changed in the way we think. We need to be changed in our attitudes. Tunastahili kubadilishwa vile tunafikiria, tubadilishwe ati ni nia. Ni nia ya mioyo. Yeah, nia ya mioyo yetu. Proverbs chapter 15 verse 14. A wise person is hungry for knowledge, while the fool feeds on trash. Fashion zingine zinasema the fool feeds on folly, ama katika mambo ya ujinga. Niliwaambia katika dunia hii kila kitu iko na roho. Where the fool feeds on trash. Hiyo ni New Living Translation. Katika version zingine inaongea mambo he feeds on folly. Kuna mambo mengi ambayo yametoka katika dunia yenye tunaishi siku hizi. Hata ukikanya watoto wasifanye hii na wasifanye kile, kama hawana kuelewa bado wataingia katika shida. Na sio watoto peke yake, kwa sababu hata wazee. Sababu tuko kazini na unaweza kuta mtu ni wa Mungu na kuna mahali umekuta ameingia katika internet na inakuwa shida. Na watu wanasema ni innocent kwa sababu ni kuangalia tu umeangalia, ni kuona tu umeona, hakuna kitu umefanya. Wewe hata hufanya, hata unachukia mambo yao ndio unasema, si ndio tunasema? That is what we say. But just know, behind that trash, zile maneno, vitu unaangalia, there is a spirit. Kuna roho iliyo nyuma ya mambo yale. Bwana asifiwe sana. Mmekataa, mnataka kubaliana na mimi? Na kuambia yale machafu yote yamejaa katika mitandao na mambo kama hayo. Nyuma ya hayo mambo kuna roho. Namwambia yule mzee tulikuwa tunaongea na yeye, ni rafiki yangu sana. Lakini kabla tumalize kuongea nilikuwa ninaumwa na kichwa. Bwana asifiwe sana. Na ni roho tu ya siasa. Na hajasema kitu baya sana. Bwana asifiwe sana. But there is a spirit behind all these things that you see. That's why the Bible says that a wise person is hungry. Because there is hunger. Kama vile we have the physical hunger and thirst. In the same way there is hunger.
There is hunger for knowledge. Jesus also said there is even thirst. That's why he said, anyone who thirsts, come to me and drink. Yeyote aliye na kiu na aje kwangu anywe. Nilikuwa naongea juu ya Roho Mtakatifu. Ukiwa na hekima, Biblia inasema kwamba utakuwa na njaa ya kuwa na knowledge. Knowledge ni nini? Oh, ufahamu. Asante sana. Kiswahili sio rahisi sana. Moyo wa mwenye ufahamu hutafuta maarifa, bali kinywa cha wapumbavu hula upumbavu. Bwana asifiwe sana. Kinywa. We have a physical mouth. We also have a spiritual mouth. Bwana asifiwe sana. Kuna mdomo unakulanga katika mambo ya Mungu. In the same way, we have a physical mouth, we have a spiritual one. Ina feed. Kama vile unastahili kufeed, unakula, unasikia uko na njaa. Hivyo ndivyo unastahili kuwa na njaa ya Mungu, na kuwa na njaa ya neno la Mungu, na kuwa na njaa ya kumjua Mungu, na kuwa na njaa ya ufahamu, kuwa mtu aliye na ufahamu katika mambo. Bwana asifiwe sana. Luke 22 verse 39 to 46. Niko saa zangu zimeisha, zile pastor aliniambia sitaongea sana. The Bible says, then accompanied by the disciples, Jesus left the upstairs room and went as usual to the Mount of Olives. Going as usual.
Wa kuombea mwaka mpya.
As usual.
Lakini nataka kuambia sasa tunaelekea Disemba
Hata mwaka unapoendelea lazima uwe na good habits. Na Wakristo tuko na tabia ya kukimbilia mambo ya maombi kwa kujijustify kama tuko very spiritual. Unaweza sema sisi si watu wa nini? Wa mitaratara na desturi. Sisi ni watu wa kiroho. Sasa lakini kiroho yako ni ya kukaa. Bwana asifiwe sana. Hauna. Jesus had some habits. Even when he was going to pray, wakati wake wa kuenda msalabani ulikuwa umekaribia, the Bible is saying he went there as usual. Yalikuwa ndio mazoea yake. Yesu hata wakati tunasema alikuwa anatembea katika juu ya maji, alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa ameachwa na saa zingine anaachwa na wafuasi wake. Wanaendelea mahali wanaenda, yeye anaachwa akiwa mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Because he needed to know what alikuwa anasema, kile mimi ninafanya ninafanyanga vile nimeona baba yangu akifanya. I don't do anything. Hakuwa tu anaamkia anaanza kufanya mambo. Anasema I do what I see my father doing. To do that, he had to be in the presence of God. He had to continually fellowship with God. Ndio ajue mapenzi ya Mungu ni nini. Mungu anataka afanye nini. Bwana asifiwe. Then the Bible says aliomba mpaka jasho yake ikakuwa matone ya damu. It took time. Because we also go, mara nyingine tunaenda mbele za Mungu lakini tunaenda kama tumeenda kumsalimia. Tunaenda hapo haraka na halafu unatoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ninasema ni vizuri pia kukaa katika uwepo wa Mungu. Give yourself time to be in the presence of God. If you are too busy, if you are going before the presence of God in a hurry, unamwambia hata kile unatafuta sio muhimu sana kwako. Bwana asifiwe sana. If you really need something, you tarry in his presence. Even when you are praying, tarry in his presence. Ndio isiwe tu, na sisemi tu mambo ya urefu, lakini the more you continue praying, ndio Roho wa Mungu anakupatia uwezo wa kuenda, wa kuwa na kina katika hiyo maombi. That's why the Bible says, pray in the spirit, in the spirit. Bwana asifiwe sana. You pray in the spirit nyakati zote. Hallelujah. Then let us pray. Kuna mambo mengi ambayo hataenda kwa sababu tu kama hakuna kuomba na kufunga. Mark 9:14 to 29. Version yangu haisemi mambo ya kufunga, nimesoma version zingine zinaongea juu ya kufunga. Lakini there is this time Kuna mtoto aliletwa mbele ya wafuasi wa Yesu, na wakawa wameshindwa kutoa ile pepo. Na baada ya kusumbuka sana, hata by the time alikuja walikuwa wamesumbua huyo mzee mpaka imani yake ilikuwa imeisha. Sababu hata aliuliza Yesu, if you can. Niko kusema hata alisema amesema hata wewe kama unaweza fukuza hii nini? Naye Yesu anamuuliza, if I can. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu walikuwa wamejaribu. Kwa hivyo mzee alikuwa amejua hawa vijana wameng'ang'ana, wameomba kwa muda. But that spirit had been in that person for a long time. So it needed somebody who mtu ambaye anaomba na anafunga. Na mara nyingi tuna shida ya kuona kwamba tunapenda chakula kushinda vile tunapenda zile ahadi Mungu ametupatia. Bwana asifiwe sana. You must love God more than you love even your food. Bwana asifiwe sana. The love of God must be more than food, than money, than anything else. Bwana asifiwe sana. Hivyo ni kusema kwamba wakati mambo umeona imeshindikana, tafuta wakati uombe. Kuna wakati nilikuwa Mungu alikuwa kuna ahadi Mungu alinipatia wakati moja. Oh, nikaenda kila mahali nikisema Mungu amesema hii within this year sijui nini, nikasema mambo mingi sana itafanyika, na nimechukua muda hata saa hii bado. Bwana asifiwe sana. Nikaongea sana. Nikaongea. Siku moja nikafikiria, wacha sasa nifunge, wacha nitafute uso wa Mungu nijue hii kitu iko. Nilikuwa namuuliza hii kitu iko ama hakuna. Ndio ni sasa nijue hakuna. Nikaomba, nilikuwa nimepanga kuomba kama 3 days, nikaomba. By the second day I was already discouraged. There is no response, nothing. So the third day nikasema wacha tu nisijiumize tena, wacha nikule. Nikakula chakula. Nilipomaliza kula chakula nikajua nimekosa. Nikarudi tena sasa kuanza tena. Nikaanza tena. Bwana asifiwe sana. Nikaomba kwa ile siku nilikuwa nimepanga sasa. Na Mungu wakati ile jawabu Mungu alinipatia, hakunipatia hiyo, aliniambia nifanye kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Because sometimes it's also good to go before the Lord. Na kile lakini nina imani, ninaamini na ninaifuata because I know God, Mungu alisikia vile nilikuwa nimeomba. Lakini kwa sababu ni kama amenielekeza mwelekeo mwingine, nitaufuata. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ninajua katika kutii kuna baraka. Hiyo ni ngumu, eh? Umechanganyikiwa. Nasema sometimes just go before the Lord to go to know his will. Hakusema hatafanya. Si hata wakati nilisema aliniomba gari akaniambia kitu kingine, lakini bado si ni alinipatia. Bwana asifiwe sana. Aliniambia wewe fanya kitu kingine. Kwa sababu Mungu ni si kama mwanadamu. Unajua mwanadamu unaweza kuja kwa mwanadamu umwambie maneno matamu. Kama vile naonanga watu wakiambia Uhuru, wewe ndiye sijui nini, wewe sijui ndiye ulifanya nini. Kwa sababu yeye atachanganyikiwa hapo katikati na apatiane kile wanatafuta. Mungu anaona moyo ndani. Kumwambia vile unampenda, anajua mara yako ya kufunga ya mwisho ilikuwa 10 years ago. Ukimwambia vile hata unampenda kushinda pesa, anajua hata hutoi fungu la 10. Anajua huyo achana na okay, unaongea. Bwana asifiwe sana. Unajua mtu unaweza mdanganya, lakini uenda kwa Mungu unamwambia maneno matamu, anakwambia okay. Bwana asifiwe sana. That's why he is saying nipatie mwili wako kama dhabihu, halafu ukubali nikubadilishe. Sababu kuna ukora anataka kufanya nini? Nakubadilisha. Atakupatia yes, lakini kuna hatua kadhaa utapitia. It will take some time, sometimes it might take time. Bwana asifiwe sana. But tarry in the presence of God. Usivujike moyo, endelea kutafuta uso wa Mungu. Endelea kutafuta sauti ya Mungu. Kile everything that you have heard, kuwa mwaminifu kwa hilo ambalo umelisikia kutoka kwa Mungu. Kuwa mwaminifu. Na ukiendelea kuwa mwaminifu utaona Mungu akikupatia even more revelation. Wacha nisipite hapo. Naweza ongea sana, niko na mambo mengi ya kusema. Kwa sababu hata mimi niko na historia na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Na hata wewe wakati mambo imekuwa magumu, rudi kwa historia yenye uko na Mungu. Kuwa na shukrani, jua njia ya kualika Mungu katika mbele za Mungu. Kwa sababu nilikuwa naangalia historia za wana wa Israeli. Sasa sitasoma ingine. Historia za wana wa Israeli. Wakati walikuwa wanakasirisha Mungu, mara nyingi walikuwa wanakutana na majanga magumu. Hata wakati walikuwa wanataka kuingia Canaan, Biblia inasema kwamba walienda huko wakaona watu ni wakubwa. Na ukisoma Biblia vizuri, unakuta kuna watu walikuwa wanauawa na majeshi ya Waisraeli. Unakuta jamaa alikuwa na vidole 6. Unasikia ati alikuwa na vidole 6. Ya, kila mko, na miguu yake bado ako na vidole 6. Yeye ni giant. Inawezekana. Bwana asifiwe sana. Labda walikuwa watu wakubwa. Na tena hawa watu ni watu walikuwa na miji, walikuwa wamejite. Lakini kuna kitu moja, mtu moja Mungu alikuwa amepatia hawa watu. Alikuwa na historia na wao. Ametembea na wao. Wameona akiwapatia maji kutoka kwa jiwe. Wameona akitengeneza njia katika bahari. Wameona vile alifanya na Farao. Wako na historia na Mungu. So he expects better. Hata wakati mambo ni magumu, he expects better. And that's why we should always have an attitude kwamba kama Mungu, kwa sababu Mungu ako pamoja na sisi, haya mambo yanawezekana. That is our attitude. Because God is with us. And that is what Caleb said. Caleb and Joshua. Wasema wao kile ambacho kinalinda wale watu kimeondolewa. Lakini Mungu ako pamoja na sisi. Bwana asifiwe sana. May the Lord bless you. Let us not be spiritually ignorant. Tusiwe ignorant. Watu wafundishe mambo mingi, but don't be ignorant. Bwana asifiwe sana. Na ujue kwamba sio mambo yako tu, Mungu anaangaliaga mambo yake. Ndio unakuta Hana alienda mbele za Mungu akaomba kwa muda mara nyingi. Nothing was happening until he got a revelation that God needs a servant. Mungu anahitaji mtumishi kwa sababu nyumba ya Eli imeasi, imemuasi. Mungu akampatia nini? Revelation. But he tarried many, many years. Akaumia many years. Akafuata for many days, for many years. Because if you ukiwa mtu wa kufanya kile, unajua kuna jamaa anaitwa Cain. Cain alithrow tantrums, eh? Unajua tantrums za watoto wadogo. Mungu amekataa dhabihu yako, sasa wewe unamuongelesha vibaya, eh? Kutoka hapo hata hautafanya kile amesema. Eventually you'll be the loser. Bwana asifiwe sana. He is our only God. Yes, that is what Jesus says. Hawa watu wanapenda sana kusifiwa na watu, but hawataki kusifiwa na the only God, kwa sababu we only have one God. Lazima tufurahishe huyu Mungu. Hata wakati ametuambia mambo magumu, lazima tumfurahishe, lazima tufanye mapenzi yake. Because after this life, kama sasa mimi nilisherehekea birthday ya miaka yenye iko hapo na sitaongea juu ya hiyo. Mbona sio sana? Inakwambia miaka inafanya nini? Na inaenda. Inaenda. Baraka hata zikija kuna raha nyingi sina. Mbona sio sana? Na okay, ninazitaka, nitafanya, ni nzuri. Nitatumikia Mungu, utafanya mapenzi ya Mungu, lakini unaenda ukijua mambo mingi inafanya watu warudi nyuma. See, it's not as good as it is made to look. Bwana asifiwe sana. Zamani ukiwa na njaa, kwa unapita mahali watu wanakula nyama inakuwa big issue. Naona nyama zikiwa nzuri sana. Nyama inakuwa tamu, unaona hiyo nyama ni nzuri. Kipitia mahali kuna soda. Nilienda nyumbani mara nyingine nikahurumia kijana mwingine sana. Akasema hata kama yeye hakunywagi juice kama watu wengine, bado Mungu amembariki. Nikamhurumia sana kwa sababu juice ni juice hata mimi watu wengi hawakunywi juice. Bwana asifiwe sana. But that juice has been made to look like it is so good. Vijana wanaasi Mungu waoe. Watu wengi, na kuna watu wengi waliko katika doa wanauliza nitatoka kwa hii kitu namna gani? At the same time. Bwana asifiwe sana. Ama sio hiyo mambo haiko. Si ni kweli? Ongea na watu, nimekuwa pastor kwa muda kiasi. Kuna wakati nimesikiza mambo mengi. Bwana asifiwe sana. This one is desperate to get in.
Na hata anaweza achana na Mungu. Huu naye anataka kutoka desperately na yeye at the same time. Bwana asifiwe sana. Let us seek knowledge. Let us avoid feeding us, let us avoid ignorance. Wacha tuachane na ignorance. Na ujue we have gone through some practical things in life zenye zimethibitisha kwamba spiritual ignorance is very costly. Bwana awabariki sana.
You are God from beginning.